Wacha tukupeleke.
Mama, nisamehe sana mwanangu. Leo sijaja kulia, sijaja kuhuzunika, ikiwa hiyo ndo kawaida yangu kutoa machozi kila siku mama. Leo nimekuja kufanyia usafi.
Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa. Watoto wengine wanacheka na mama zao, mimi nabaki pembeni kilia kimya. Nimechoka kuficha maumivu yangu, nahitaji upendo kama zamani. Baba haoni machozi yangu usoni, nabeba huzuni ndani ya moyo wangu.
Yaani tangu mama yangu amefariki katika hii dunia, naona mimi nimekuwa kama mnyama mdudu ambaye hana hata thamani. Yaani ona, mamangu wa kambo anapika chakula na anakitia sumu, yaani anataka nife kisa mahali. E Mungu, nionee huruma na mimi angalau mara moja tu nipumzike, yaani niupumzishe mwili wangu kwa vipigo, njaa na manyanyaso. Yaani, tangu mama yangu amefariki nimekuwa nikiishi kama mnyama, yaani sili kwa kulala shida, shule siendi, sina ninachokipata kwenye hii dunia, sioni thamani yangu. Ona, yaani hadi sasa hivi mimi sijala toka asubuhi, yaani toka asubuhi mimi sijatia kitu chochote mdomoni. Mama, mama, kama unanisikia basi mwanako nateseka sana mamangu. Mama, napitia wakati mgumu, yaani wakati ambao siwezi nikauelezea. Mama. Yaani mama, mi naona ni bora nife, ni bora nife nikufate mama, yaani nije kupumzisha mwili wangu tu mama, ni bora nife.
Kufa haufi, ila cha moto utakiona.
Analilia kufa, anaujua uchungu wa kifo huyu ama anaongea tu?
Uchungu wa kifo ni mchungu kuliko uchungu wa kwenda leba. Adhabu ya kaburi aijuaye maiti.
Sasa nyie mnaona mimi na faida gani hapa duniani? Mnaona haya maisha ninayoishi mimi ni mazuri? Maisha ya kutokula, maisha ya kupigwa.
Hayo ni maneno ya mkosaji, hizo ni njaa tu. Eti unajifanya unataka kufa utufuate sisi. Sasa basi, jirani yenu Mama Fatuma, nadhani unamjua, anakaa nyumba ya pili tu kutoka hapa. Ndani kwake kuna chakula, amekula mpaka amesaza, amekibakiza. Nenda kwake kisha umwombe chakula, mwambie nina njaa. Yule ana roho ya huruma sana, atakusaidia na atakupa chakula.
Mheshimiwa marehemu, au tumpe chakula tunachokula sisi marehemu?
Mm. Huyu anaweza kula nya za wadudu, mafunza funza, maana sisi chakula chetu ni nya za funza. Atawezea wapi?
Kwa hiyo mnataka kuniambia nikienda kwa Mama Fatuma nitaepuka hii njaa?
Naam, bila shaka Mama Fatuma ana roho ya huruma, atakusaidia. Utakula mpaka utashiba, lakini inabidi uwahi tena, ufanye haraka, maana kuna mgeni wake namuona anajiandaa kwenda kwake. Huyo mgeni anakula sana, anakata matonge. Akiwahi kufika kwa Mama Fatuma atapewa hicho chakula, kitaisha chote, utaambulia patupu. Na usiku wa leo utashinda na njaa, usiku mrefu. Ushawahi kuhesabu mabati ukiwa na njaa? Fanya haraka, nenda kwa Mama Fatuma, Nenda ukale.
Sawa.
Hodi.
Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Karibu jirani yangu.
Asante. Mama, samahani. Mama, mimi na njaa. Nikawa naomba kama una chakula hata kidogo mimi nipate. Kidogo tu mamangu, na njaa sana.
Kweli? Kweli maneno hayo naongea mwanangu? Una njaa?
Ndiyo mama.
Kabisa?
Ndiyo.
Yaani baba yako na maisha mazuri yote na utajiri wote ule, kweli wewe una njaa, hujala kabisa?
Hamna. Mimi sijala kweli mama. Ndiyo sijala. Kwa hiyo kama utakuwa na chakula hata kidogo, naomba tu mamangu. Na njaa.
Toka asubuhi jala. Karibu kaa.
Aya, asante. Tayari.
Aya, karibu.
Asante mama.
Kaa, we mtoto wewe. Mbona unakula haraka haraka hivyo mwanangu? Si utakabwa? Na maana hujala toka asubuhi?
Ndiyo mama, sijala.
Kabisa? Kweli?
Ndiyo.
Au yule mama yako aliolewa sasa hivi anakutesa?
Hapana, anitesi.
Kweli? Kabisa?
Kwanza ananipenda sana. Ila nimeamua tu kuja kula kwako. Unajua udogoni kwa nakuja kula kwako. Mimi si chakula chako.
Hodi. Na Fatuma, hodi.
Be mami, karibu.
Haya, asante ndugu wangu. Vipi?
Karibu kae kibarazani.
Niambie.
Safi tu za kwako.
Ah, nzuri.
Karibu mama.
Haya. Udugu wangu nimepitia hapa kwako.
Niambie.
Yaani nina ubao wa hatari. Udugu wangu fanya fanya hapo basi, hata kama kuna chakula kidogo nile, nina njaa mwenzako, yaani nina ubao wa hatari.
Yaani kilichobakia ndo hiki nimempa mwanangu jirani yangu huyo hapa ndo anakimalizia.
Umeona? Ungechelewa kidogo tu ungekikosa hicho chakula. Umeona mgeni huyo? Hiyo mashine inakula kweli kweli, na alivyo mnene kama kiroba cha taka, akila anafukia. Yaani ungechelewa kidogo tu angepewa yeye hicho chakula. Bahati nzuri umewahi kula, jimwaimwai.
Udugu wangu. Haya basi, ngoja mimi niondoke, kama chakula hamna ndo kishaisha tena umempa jirani yako. Ah, mimi naondoka udugu wangu.
Karibu rafiki yangu.
Haya.
Siku nyingine.
Haya, asante, nashukuru.
Aya.
Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa. Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa. Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa. Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa.
Lakini hataki wa ndani anakuja hapa anajilizaliza. Amekaa kiguzoni analetea uchuro. Mshenzi, hana kazi ya kufanya.
Mama uko wapi?
Maisha makazi mpaka isome na mimi itakuwa mbaya.
Naumia moyoni, kila siku machozi yananitoka kimoyo moyo. Mama uko wapi? Narudi kukulilia.
Kalisha. Babu. Wewe nenda kachote maji.
Oh.
Kuna usalama kweli?
Kuna usalama mume wangu, karibu. Bama.
Hujambo macho mwanangu? Hujambo.
Sijambo baba, shikamoo.
Marahaba. Mbona saizi mtoa shule lakini upo nyumbani hapa? Na maana leo hujaenda shule?
Hamna baba. Tumeruhusiwa mapema sana leo. Ila nimeenda.
Vipi mambo ya masomo? Unaendelea vizuri?
Ndiyo baba.
Basi haina shida kama unaendelea vizuri. Anachohitaji mwanangu usome. Si unaenda shuleni unaenda kufanya ufumbavu, unaenda kufanya michezo.
Ya kupasa umweleze baba yako, umwambie kwamba unateseka. Huu ni wakati sahihi. Haiwezekani unateseka kwenye nyumba ambayo umezaliwa na huyu mama ameikuta tu, na ni mama wa kambo. Kwa nini akutese hivyo? Mwambie baba yako ili uishi huru kwa amani.
Lakini mimi naona haina haja kumwambia baba kwa sababu baba anampenda sana mke wake. Kiufupi baba yangu anapata furaha kupitia mke wake. Naogopa kumharibia penzi lake.
Kama hutaki kumwambia baba yako, wewe endelea kuficha ficha tu. Wanakwambia mficha malazi kifo umuumbua. Huyu mama ipo siku atakudunda, utazimia mazima, na wewe utatufuata huku tuliko. Yaani roho yako itaenda mbinguni chapkwa mwendo wa ngili mkia wa njiwa.
Huyu mama anaonekana na roho mbaya sana. Kwa nini hajafa mama mwenye roho mbaya kama huyu, umekuja kufa wewe?
Watu wenye roho mbaya huwa hawafi mapema. Wanaokufa mapema ni watu wenye roho nzuri. Yaani unakuta jitu lina roho nyeusi kama pua ya mbwa, halifi mapema, linaendelea kudunda tu huku duniani. Lakini mtu mwenye roho nzuri ambaye anasaidia watu na anajitoa kwa watu anakufa mapema. Mtu mwenye mchango kwenye jamii anaondoka mapema. Ila haya yenye roho mbaya, ana roho mbaya, roho nyeusi kama njia panda ya kuzimu. Tuondoke.
Mama, nisikie nilipo, moyo wangu umejaa majeraha, nataka kusikia sauti yako tena, hata kama ni ndotoni mama.
Yaani ukiwa nyumbani ndio hivyo unavyopenda. Masaa yote kukumbatiana kumbatiana.
Yaani mimi wakati naenda kazini nisipokuwa nyumbani nalalamika nibaki nyumbani. Baki nyumbani tena na unasema ah wewe mambo yako. Marahaba.
Marahaba.
Baba shikamoo.
Marahaba.
Mama shikamoo.
Marahaba.
Naona mnajiandaa ndio mnaelekea shule.
Ndio.
Basi mimi napenda mnapoenda shule mwende mkasome. Sio mnaenda shule mnaenda kufanya vitu vingine huko ambavyo havijawapeleka huko. Kumbuka tunawategemea, kuna leo na kesho. Sisi tutakuwa tumezeeka tena hatuwezi kufanya kazi. Tunategemea nyie mkatutunze. Sasa msiposoma mtatutunza vipi?
Kwenye hilo ondoa shaka. Tuaminie sisi baba.
Sasa kwani waongeze kuna hela kidogo hapa? Mkaongezee. Aliongezee.
Na tunapenda kuwaendekeza watoto kuwajazia pesa. Pesa suluhisho hata jana usiku.
Tumeongezea watoto Hapo.
Sisi tunaenda baba. Shinda salama.
Haya, mletee mitihani mizuri hapa, sio mletee mmekuwa watu wa mwisho.
Haya, bye.
Najua vizuri mimi ninavyotandika.
Haya, lakini mume wangu, sio vizuri kuwajazia watoto pesa.
Siku moja moja sio mbaya mke wangu.
Kuna kukosa lakini.
Sina wao watajua, watakuwa wanajua kwamba tunakosa. Nafikiri
Lakini nimekumbuka kitu. Hii kuna kitu sijaongea naye. Alafu anaondoka shule. Mpaka atakapokuja kurudi atakuwa amechelewesha. Ngoja niende nimkimbilie kabla hajafika mbali. Sasa hivi nakuja mume wangu.
Haya.
Fanya haraka bwana. Hela utaongezea bodaboda. Hapa utaenda kula chochote unachokitaka kipenzi mwanangu. Wewe ole wako mwambie chochote baba. Shingo nitakukata shingo yako. Toka. Nenda sasa.
Baba. Haya ni maisha gani? Yaani mimi napokonywa pesa zote niende shule kwa miguu, ikiwa mwenzangu anapanda bodaboda, mimi nitafikaje shule?
Usishangae, usione hatari, ni vijimambo tu. Hayo ni mambo ya kawaida, yanatokea sana mitaani. Leo yamekukuta wewe. Yaani huyo mama ana roho mbaya kwelikweli.
Naomba uniruhusu nikamfunze adabu, maana tukimwacha hivi atafikia pabaya.
Hapana, tumwache kipolo. Huyu dawa yake iko jikoni. Ipo siku ataingia kwenye 18 zetu. Dawa yake iko jikoni, inachemka. Mimi limeniuma sana hili jambo la kumnyima mtoto wa kiume hela alafu anampa mwanaye. Watoto wote ni sawa. Mtoto wa mwenzio ni mwanao, mlee. Yeye anamthamini mwanaye tu. Msaidie kila mtu. Hujui nani atakuja kuwa nani baadaye. Sasa anamjali mwanaye na kumpa hela, hajui kuwa mwanaye ni kibaamedi cha baadaye. Yeye anajua mwanaye anasoma atakuja kuwa nani zaidi ya kuwa pipitida wa baadaye. Pale anamwandaa mwanaye kuwa pipitida wa baadaye, angemjali na huyu. Mimi ninaona future, tena ninaona future ya huyu kijana. Huyu kijana anakwenda kuwa mbunge baadaye, tena mwanasiasa maarufu. Angemsaidia, angenufaika, ila huko uzeeni atakula jeuri yake.
Sawa, lakini mimi kinachoniwazisha ni kitu kimoja tu, nitafikaje shule ikiwa pesa zote ameshachukua? Yaani sina pesa ya kula wala ya nauli, alafu shuleni ni mbali kweli, muda umeenda tayari.
Usijali, swala la usafiri hilo ni juu yetu, tutakusafirisha. Sisi tuna usafiri wetu, tena tutakuwaisha chapkwa mwendo wa ngiri mkia wa njiwa.
Yaani sisi ni free delivery.
Wacha tukupeleke.
Mama wa
Mama yangu, leo nimekuja kukufanyia usafi mama yangu. Nimekuja kukutembelea kwa sababu nakupenda sana mama. Alafu yaani tangu umeondoka katika hii dunia imekuwa ni pengo kwangu mama. Yaani nimekuwa nimepoteza nuru, kila ninapotembea mama ni giza. Mama, yaani pale nyumbani mimi sina amani. Kila siku huwa nakulilia kwa sababu naamini mama ananisikia. Yaani naamini kila neno langu mama unalisikia, kila machozi yangu mama unayaona yakimwagika. Mama, yaani mimi kijana mdogo sana, kijana ambaye sipaswi kuwaza hivi ninavyowaza, kijana ambaye sipaswi kubebwa hivi nilivyobeba kichwani mamangu. Mawazo, shida, nuksi mama. Vyote vimeniandama mama yangu. Yaani natamani na mimi ningekuwa na mama ambaye yupo hai ningefurahi. Na mimi zile furaha mamangu ambazo ulikuwa ukinifanyia hizi zako za uhai mama. Ni muda mchache sana sana tangu ufariki, lakini ni siku ndefu sana kwa upande wangu mama. Naona kama miaka 3 hadi sasa. Mama, nisamehe sana mwanangu. Leo sijaja kulia, sijaja kuhuzunika, ikiwa hiyo ndio kawaida yangu kutoa machozi kila siku mama. Leo nimekuja kufanyia usafi.
Kijana, inaonekana unampenda sana baba yako mzazi, na mpaka umekuja kumfagilia kaburi lake, unamsafishia. Ama hakika una upendo wa dhati. Ni binadamu wachache sana wanaowakumbuka ndugu zao waliokufa na kuwasafishia makaburi yao. Nimefurahishwa na upendo wako. Uwe na moyo huo huo, kama hautojali tafadhali. Ukimaliza kumsafishia baba yako kaburi lake, na mimi nilikuwa naomba unisafishie kaburi langu, maana tangu ndugu zangu wamenizika hakuna hata aliyerudi kunisafishia, si ndugu wala jamaa, hakuna hata aliyenikumbuka. Wakati niko duniani walikuwa wanakuja nyumbani kwangu wananikumbuka mara kwa mara, maana mimi nilikuwa ni tajiri tena mwenye pesa nyingi. Ndugu zangu walikuwa wanakuja kuomba misaada na ninawasaidia pesa, wengine nawapa mitaji, na wengine walidiriki hata kuingia chumbani kwangu na kuomba nguo, na wengine walikuwa machawa, si ndugu wala jamaa, walikuwa machawa kwangu. Walikuwa wakija wanafagia hadi uwanja wangu, kisha nafurahi nawapa pesa. Ila sasa hivi hakuna hata anayekuja kunifagilia kaburi langu. Kijana, ninakusihi uwe na moyo huo huo na uwafundishe wengine huko duniani kwamba muwe mnakumbuka marehemu waliofariki na kuwasafishia makaburi yao, kisha kuwafanyia ibada. Ukiona kijana amefiwa na wazazi wake au na mzazi wake, alafu yuko mtaani na maisha ni magumu sana, anateseka, hii inaonyesha kwamba hakumbuki ndugu zake waliokufa kwenda kuwasafishia kaburi. Mtu mwenye nidhamu anaenda kuwasafishia ndugu zake kaburi na kuwafanyia ibada. Baada ya hapo anaanza kufanikiwa, mambo yananyooka. Hata kuna baadhi ya makabila ikifika mwezi wa 12 mwisho wa mwaka huwa wanarudi kijijini kwenda kusafisha makaburi Na kufanya ibada na matambiko mbalimbali. Hiyo ndiyo mila ya Mwafrika, na si Mwafrika peke yake, hata baadhi ya wazungu hufanya hivyo, ila mijitu isiyo na uweledi kichwani, wao hawafanyi hivyo na kujikuta wanapitia kipindi kigumu.
Sawa, mimi nitakusafishia.
Dogo, nilikuwa naomba ukimaliza kumsafishia jirani unisaidie na mimi kunisafishia, maana ndugu zangu wameniterekeza pia.
Jirani,
Niambie jirani.
Acha shobo, usione chaka mja imekubana, utauponza. Kaza, wewe ni mtoto wa kiume. Yaani kuona mimi nimeomba nisafishiwe na wewe unataka usafishiwe. Kaza, shauri yako. Kuna jela, halafu kuna gesti, na pia kuna wazee wa kupima oili, utauponza.
Ina maana jirani, umesahau kuwa mimi na wewe huko makaburini ni marafiki, na pia tumetoka mbali jirani.
Oh, familia.
Niambie familia.
Kijana, basi ukimaliza kunisafishia na mimi safishie na huyo udugu wangu. Huyo ni familia, yaani mwana ile oi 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 oi, kalinye kalinye, e bwana da, oi oi oi, ganganga. Usiache kumsafishia mwenetu.
Sawa, mimi nitafanya usafi tena, nitaanza na makaburi yenu, kisha nitamalizia na mama yangu, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza.
Asante.
Inaonekana kabla hajafa alikuwa na roho nzuri sana. Yaani Mungu waga anachukua wale watu wenye roho nzuri na kuacha wale makuku duniani.
E mama, nisikie nilipo, moyo wangu umejaa majeraha, nataka kusikia sauti yako tena, hata kama ni ndotoni mama. Mama, uko wapi? Naumia moyoni, kila siku machozi yananitoka kimoyo moyo.